Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mkono wa blouse ambao unaonekana hapa.
Tutakwenda kuanza kukata mkono wetu, ambapo mkono huu una urefu wa 23 na kwa paletu ni 16 na kwa chini una upana wa inchi 8. Kwa hiyo hichi ni kitambaa tumekunja mara mbili, hapa tumekunja mara mbili, tutakunja tena iwe mara nne. Naona? Kwa hiyo hapa ni mara nne. Upana tulionao hapa ni 9.25. Tutakwenda kupima urefu. Urefu tumesema ni 23, na ikumbuke kwa sababu tunaweka plastiki kwa chini, kwa hiyo mkono utakuwa unavutika. Tutaweka 25 hapa, ndio utakuwa urefu. Kisha tutapima kwa paletu. Kwa paletu tumeshasema ni 16, kwa hiyo inatakiwa iwe 8, tutaongeza na 1. Kwa hiyo kwa paletu litakuwa maeneo haya. Naona huku nimetengeneza tu kama ambavyo huwa tunapima mkono wa shati. Naona. Baada ya hapo mimi sichongi upana kwa chini, kwa hiyo nitakata hivyo mpaka mwisho. Nitakata hivi mpaka hapa namna hii, na baada ya hapo tutakata ufito wetu. Basi hichi kipande tumekikunja mara mbili, kina upana wa 9.25. Naona. Kwa hiyo tutakwenda kukata vipande vyetu viwili ambavyo tutavifanya viwe na urefu wa 3.5. Naona hivi viko viwili. Kwa hiyo tutakwenda kuviunga huku pembeni kwa nusu inchi na huku pembeni kwa nusu inchi. Pia na mikono yetu tutakwenda kuiunga kwa huku chini. Kwa hiyo huku chini tutaunga, tutaishia hata hapa, sehemu yote tutaishia ili kuachia hii sehemu kwa ajili ya kuja kuunga kwenye blouse. Tumeshikwa na plastiki yetu hii, ambapo mkono wetu huu kwa huku chini una upana wa inchi 8. Kwa sisi plastiki tutakata yenye upana wa inchi 6 hapa, na ya pili. Baada ya hapo hii tutakwenda kuiunga hapa, na hiki cha pili tutakiunga hivyo. Tumeshona plastiki yetu haka hapa na hivi hapa tayari tumeviunga kwa pembeni. Kwa kitakachofuata tutakwenda kushona plastiki yetu hapa. Unahakikisha plastiki huishoni. Kwa hiyo utakuwa unashona hivi. Ukiweka hivi unapitisha uzi, unahakikisha plastiki haishoni, unazunguka mzunguko wote, zote mbili. Hivi navyo tumeshona kidogo tu tukaishia njiani hivi. Kwa hiyo tushone kwanza hivi afu nionyeshe hatua inayofuata. Naona. Kwa hiyo tumeshona plastiki namna hii kama mnavyoona. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushona na hichi kitambaa chetu. Tutakwenda kushona kwenye mkono wetu ambao ni huu hapa. Kwa hiyo utashika hivi, huku ni kwa nje, halafu utaweka haka. Utashona, uhakikishe ushoni uzi, ushoni plastiki. Kwa hiyo utazunguka kote. Huu ndo mkono ambao tumeutengeneza, unaweza kuona. Kwa hiyo utakwenda kufanya overlock kwa ndani kuzuia hizi nyuzi nyuzi zisiendelee kufumuka kwa sababu ni kitambaa cha mpira. Kwa hiyo mkono wetu utakuwa hivi. Kama unataka kujua jinsi ya kupachika, nitaweka link hapo chini. Utakwenda kujifunza jinsi ya kupachika kwenye nguo.